Fadlu kwenye interview alivyoifanya kuna kitu alikiainisha ambacho mimi pia naona na kina uzito. Simba inakosa wachezaji wenye quality ya kuamua mechi ama character ya kuamua mechi.
Nafikiri hata Fadlu ukiwa unamsikiliza na huwa pia anapenda kugusia neno this is a young squad. Wachezaji wengi pale ambao yanaamini wenye umri mdogo ambao hawajawa exposed sana kwenye mwendelezo wa mechi nyingi kubwa zenye pressure za kuamua matokeo, kitu ambacho iko au coach umkochi mchezaji kuwa na uwezo wa kwenda kuziamua hizi mechi, kucheza vizuri katika mechi kubwa. Ni mchezaji yeye mwenye character yake ndani.
Kwa nayo.
Kwa hiyo hiyo you can coach, ni either unacho ama hauna, ama umeshawahi kukiacquire. Ni kama vile knowledge ya kitu, kadri siku yani unavyoruka yani kwenye kiunzi unaruka unaruka, siku nyingine ukipita ushazoea kwamba hapa mimi huwa narukaga, hapa mimi ndivyo inavyokuwa.
Ukiangalia Yanga kuanzia golini, Diarra, Jobu, Baka, Aucho.
Na ndio hicho ambacho amesema Edo kwamba huwezi kukwepa comparison, lakini Simba inabidi kwanza waanze kujiangalia wao kwamba wanaimarisha vipi tena ile timu kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu kwa wachezaji waliosajiliwa katika dirisha iliyopita ambao unaweza ukasema hawa umeona impact yao, ndo kama Mpanzu, Awa, Kagoma, nani Pinge, Hamza, Kamara. Kwa hiyo wapo ambao watakocha ataonyesha si hawa mbona uwezo huo mnao, mmefanya usajili hawa tumeona impact yake. Kwa hiyo nahitaji hata Valentino Nouma akiwa anatokea kwenye benchi, unaona kitu ambacho anaweza anakileta uwanjani. Nafikiri Dese Mukwala ukiangalia namba zake jinsi zilivyo, pengine pale Simba watahitaji moa zaidi ya pale. Wapo mashabiki wa Simba ambao waliwahi kushuhudia Simba ikiwa katika ubora wake. Simba walikuwa na washambuliaji watatu ambao wote waliwahi kufunga 10 plus goals. Chris Mugalu, Meddie Kagere, John Bocco.
Boko.
I mean, ukimtafuta zaidi mshabiki wa Simba umwambie bwana nipate hata mmoja tu kama yule tu kwa kipindi kama hiki, yani atafurahi kweli kweli. Unahitaji yule mtu reliable kweli kweli, na sio tu issue tu ya magoli, ni yule mtu ambaye yuko mbele pale na personality. Yani unajua kabisa huyu mtu hata asipofunga goli atahandle ni safu ya ushambuliaji, kwa sababu wale waliokuwepo Mukwala na Ateba siku kama wafungi magoli unaona jinsi gani wanavyo struggle. Kwa mpaka wafunge goli. Kwa unahitaji yule mtu ambaye atasimama pale hata kama siku goli alipo, lakini tu mpinzani atakuwa anajua ni hapa inabidi nicheze mpaka filimbi ya mwisho. Kwa sababu hata kama hafungi goli, hayupo katika kiwango kizuri, ni kizubaa tu mpira kwa vuli. Ndicho ambacho alikuwa anakupa John Bocco. Unaweza ukawa umempiga pini, ukizubaa tu hata dakika 92 mpira uko wavuni. Kwa ndio wanahitaji na ile tu personal. Bocco alikuwa leader. Kwa unahitaji yule mtu ambaye ana katika nyakati ngumu anawakamata kwa pamoja. Ndio kitu ambacho Mpanzu pia amekileta. Ukiangalia hata katika mechi ile ya dabi, Mpanzu ndo alikuwa anaonekana kama, especially kipindi cha pili, ulikuwa unamuona kama naye ndo mpira ukiwepo kwake unaona kuna kitu kinataka kutokea.
Ana uhai.
Na unahitaji wengine ambao wanaweza wakafanya kazi kama ile, kwa sababu Simba tu sio kwa sababu ya NBC Premier League, kuna Champions League msimu ujao wanacheza. Kwa hiyo utahitaji wale wachezaji wenye big personality ambao wataweza kuwa drive na hao wengine.
Na unajua nini? Sasa kwenye kuhitaji, tatizo letu kubwa sisi tunafanya usajili wakati wa usajili.
Yeah, hiyo ndio.
Na wakati inatakiwa kuwa kabla ya hapo mipango imeshapangika.
Yani wakati huku nyinyi mnakwenda sijui mko
Basi hiyo clip ichukue hiyo post.
sisi ndio tatizo letu kubwa wakati wa usajili.
Ndio tuwafanya usajili wakati wa usajili.
Ndio maana kuna wakati hadi watu waga eti wanajifanya wanashangilia mchezaji katekwa airport. Nyinyi mna plani yenu, mchezaji mnamtekaje airport? Kwa mfano. Yaani unabidi ufanye usajili wakati ligi inaendelea. Tena ile day one.
Yeah.
Bwana ASEC kuna nani? Sisi tunahitaji mchezaji ana gani? Kutoka ASEC unaweza kaenda ligi ya Ghana. Unaweza kaenda hadi Mali. Wakati ligi inaendelea kabisa unakuwa una uhakika, na hata wengine wanakuwa na pre-contract. Ukimaliza yani unajua kabisa exactly what you need. Hata kwenye kumpelekea kocha kama tulivyozungumza mwanzo. Kocha atakaposema tu tunahitaji attacking midfielder, mnajua tunampelekea fulani. Hii ya kufanya usajili wakati usajili umefika ndio ambayo inaleta wachezaji wengi ambao hawana quality.
Hiyo ina nikumbusha kwenye Ahoua alikuwa aende Singida akachukuliwa Simba.
Yaani kuna wakati ni hiyo tu mnashtuliwa, bwana yule mchezaji anakwenda Simba mzuri yule, mnaanza kukimbizana.
Mzana, yeah.
Mnaanza kukimbizana dakika za mwisho nini, kumbe hata huyo mtu aliambia kwamba yule mchezaji ni mzuri, naye hana uwezo wa kujua mchezaji ambaye ni mzuri, na ndio maana anapigisha shoti tu, ndio wana watu kazi yao kupigisha shoti.
Ni mzuri. Au anapigisha shoti ili apate kazi.
Alafu kuna tetesi za ndugu zetu siku hizi mitandaoni huko. Ai, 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 ai,
Do, ni nyingi kweli
Akipiga tu hiyo
ai, ai.
kweli.
tetesi.
Kuna tetesi nyingi utasikia bwana katika ligi ya Mali sijui kuna nani. Mimi nazisoma zile tetesi. Sasa ukiwa kiongozi unaweza ukampa mchezaji mkataba bila hata kuona uhakika na unachokifanya.
Sawa.
Sasa kwa bahati mbaya Edo, huo ndio utaratibu wetu, kwa sababu hicho kwa mfano anachokipropose kinahitaji scouting network. Kitu ambacho pengine sisi tuna struggle, kwa sababu cha kwanza lazima pia uidentify, utambue kwamba sehemu gani ambalo sisi soko tunalimudu, kwa sababu sio kila sehemu utamudu. Wachezaji kutoka taifa gani ndio tukamudu, kwa sababu kuna mataifa yani wachezaji ukienda pesa wanaohitaji huwezi kumudu. Kwa lazima pia kwanza uanze kuidentify kabisa mataifa gani ambayo sisi tunaweza tukamudu, and then ndio unaweza ukaanza kupeleka group la watu wako ambao wako qualified kwamba tunahitaji uende sehemu fulani, uangalie ligi ya msimu ule, usirely kwa waandishi wa habari tu wa ligi hiyo husika.
Eneo lile.
Of course wanaweza kawa wazuri. Kwa mfano saizi mtu kutoka labda kutoka Zambia, Uganda, anaweza akamtafuta mwandishi wa habari wa Tanzania amwambie kuhusu wachezaji wa hapa na akampa feedback nzuri tu, lakini haijakaa vizuri sana kwa sababu sio kila mwandishi wa habari ana jicho la kujua mchezaji mzuri.
Nzuri tu.
Kwa sababu nalishawahi kusema hapa, kuwa scout, kujua mchezaji mzuri kila mtu anaweza akafanya. Trust me, kila mtu anaweza akafanya kujua huyu mchezaji mzuri. Kujua huyu mchezaji sifa zake ni transferable, zinaweza zikahamishika kwenda sehemu nyingine na akacheza vizuri. Hiyo inahitaji expert. Kwa lazima uwe na watu wa namna hiyo.
Ni kama sasa hivi tulikuwa nadhani na MVP wawili kutoka Rwanda wamekuja, Bwana Sapong akaja Onana.
Onana, yes.
Ni ligi kuu ya Rwanda hao ni MVP, si ni nani? Lakini ligi ambayo hata leo hii katika umri wake Okwi anatesa, hapo sasa ndio unaanza kujiuliza kwamba hii ligi inaweza kapeleka MVP Tanzania akanani. Tuna Okejepha unajua ni MVP wa Nigeria, lakini sasa unaangalia, unajua mtu ambaye ana quality ya hivyo ya kuwa MVP wa Nigeria kuja chini huku, unajua Nigeria wanavyojua kutafuta maisha.
Ndio.
Unaanza kuona hii ligi sawa, jina lake ni kubwa kwa Nigeria kutoka utotoni kwenda huko kufanya mambo makubwa, wanarudi national team inakuwa inafanya mambo mazuri, lakini ile ligi inachezwaje na hata hadhi ya MVP wao iko vipi? Wanaangalia MVP wa Ivory Coast vipi? Angalia tu hata timu za Nigeria zinafanya nini kwenye Champions League ya Afrika. Unaangalia vile vile wa Ivory Coast, aina ya wachezaji wao waliotuletea, of course Azizi, Ahoua, Pacome. Okay, unasema hii ligi MVP wake anaweza akawa bora kuliko MVP wa Nigeria. Yaani kuna vitu vingi vya kuangalia. Hiki ndo ambacho George amenikumbusha kuhusu ligi. Mchezaji anaweza akawa mzuri kwenye ligi unayomtazama, lakini ligi yetu nayo kila siku watu wanakuja wa maana, hata kwenye timu za tofauti.
Sasa ndo ule umuhimu wa scout pale sasa unapohusika Legendary ili kuepuka haya yote.
Sababu unaweza ndio mimi nasema unahitaji expert, kwa sababu saizi ukitaja kwa hali ya kawaida hata mshabiki yoyote hapa nchini Tanzania anaweza akakuelewa ukisema nimeenda kumchukua mchezaji Nigeria, sijui Ghana. Unajua kwa nini anakuwa anakuelewa? Kwa sababu yeye anatengeneza picha ya taifa la Nigeria. Unajua ligi yao au Ghana, unajua ligi yao jinsi ilivyo sasa hivi.
Afu Nigeria hivi karibuni wengi wamefeli hapa Bongo.
Alafu unaweza ukashangaa sasa umeenda kama Gaboni ambalo mchezaji mzuri zaidi ni kwa sababu ligi yao kumbe ni superior, iko vizuri.
Ukapata mtu wa maana.
Ama ukaenda Guinea ndio kule unakutana na Maoroya sijui, ukakuta ligi yao iko vizuri, unapata wachezaji ambao ni wazuri. Kwa nafikiri tunafanya usajili wakati wa usajili ni kwa sababu bado hatuja develop, hatujatengeneza mazingira namna hii ya kuwa tunatafuta wachezaji, linakuwa ni kitendo ambacho ni endelevu, haijalishi huko katika hali gani, kwamba unakuwa na watu wako dedicated ambao ni expert kabisa, wakuwa sehemu wapo, bwana wewe kaa huko, kazi yako ni kuangalia tu hiyo ligi na kuanza kutupa feedback ya wachezaji, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye timu pia na hitaji lako wewe mwenyewe. Unaenda kwenye timu unamuona mchezaji fulani ndo ameng'aa, mchezaji mzuri huyo, mchezaji wao bora wa msimu, alafu kuna mchezaji tena mwingine. Ni kwa sababu haufanyi tathmini ya ligi, haufanyi tathmini ya hiyo timu yenyewe, wala haufanyi scouting nzuri. Ni kwa sababu umeambiwa yule ndo mchezaji wao bora, unamchukua. Hitaji lako ni nini kwa muda huo? Yule ambaye ni mchezaji wao bora pengine anacheza namba 10, hitaji lako wewe ni namba 6, lakini kwa sababu ni mchezaji wao bora, nyofoa.
Unamleta kwako.
Alafu ambaye umeenda hujamnyofoa ni kwa sababu hajawa mchezaji wao bora na wala sio katika timu hiyo. Alafu kumbe ni namba 6 ni mzuri sana. Ndio kuna mtu aliwahi kunipa kesi mimi, alikuwa ananihadisia kesi ya Okwa na Maurice Chuku. Wote kwenye timu moja, lakini wameenda kwa Okwa kwa watu wengine, alafu kumbe kulikuwa na namba 6 ambaye ni Chuku.
Chuku.
Hitaji lenu kwa muda huu lilikuwa ni nini? Lilikuwa attacking midfielder ama lilikuwa 6? Ni kwa sababu huyo hakuwa mchezaji wao bora kwa muda huo ama ilikuwa nini?
Ila Ambangile, Simba nao wamuibe yule skauti wa Singida. Mimi nakwambia.
Watumie mbinu.
Yaani hayo ndio mambo uwaga, kuna wakati uwaga tunazungumza. Sio kuiba wachezaji tu. Unaweza ukamuiba hadi scout. Unaonaga kwenye nani?
Mpaka daktari.
Hata daktari, hata fitness coach.
Singida wana jicho.
Kwa sababu mimi nimeangalia Singida tangu kina Bruno. Kuna wachezaji labda kwa sababu tu ya mazingira wanashindwa kuishi nini. Lakini kusema ukweli wachezaji wao wengi wa kigeni.
Yeah, wengi wazuri.
Wazuri.
Asilimia kubwa wazuri.
Sasa unajiuliza wanawatoa wapi?
Si mfano tumemwona Soa na kile amekifanya.
Tu Soa. Soa tulikuwa tumemjua kwa sababu alikuwa anacheza media tunamuona.
Cheza na Yanga.
Tunazungumzia hawa Hatukuwahi kuwaona Champions League Afrika,
Ambao hatujawahi kuona. Tuko familia nao.
Chakei, Keke, Damaro, Chu, Bada, umemwona kama yule kitasa ule?
Bada, Sui,
Asante.
Kanki,
Anaweza kucheza fullback. Umeona yule? Angalia ni yule Kofi.
Andy Kofi. Alafu wanatoka mataifa tofauti na wakuwa kwenye klabu moja. Maana walikuwa kwenye klabu moja Kofi na kupesti. Sasa kwa
Wana njaa kweli kwa uwanjani.
Wapo baadhi ambao walikuwa wanajulikana, kwa mfano Twabi alikuwa anajulikana, nani Imoro alikuwa anajulikana kwa sababu wakati ile timu ya Sudan.
Trabi alikuwa anajulikana.
Mwingine nani Ayo Victoria sababu alicheza kama yeye anajulikana.
Yeah, tulikuwa tunamfahamu. Yeah.
Kwa wapo wachezaji ambao watu walijua kabisa, lakini Rupia Elvis alikuwa mtu anajua mshambuliaji mzuri.
Na wana Mo kazi nzito. Wanampa Mo kazi nzito kwa sababu kabla auomba hela ya kusajili inabidi umuombe hela ya kuvunja mikataba. Sijui kama unaelewa hapo eh?
Sababu utahitaji wachezaji wa kigeni na wakati wale bado na wachezaji wengine wa kigeni, inabidi wale waondoke kwa.
Sasa hao na sio wanaomaliza
Nao
ambao wafanya kosa miezi 2 iliyopita. Kwa hiyo ndio, yani hapo kwanza inabidi yani uvunje mkataba wa wachezaji hao na wao walivyokuwa jana. Sio kitu cha masiara.
ni hela inabidi itoke.
Mtu mmoja aliniambia kuna mchezaji aliweka kengele ambacho mabao akifunga, kuna idadi ya mabao akifunga mkataba automatically unajirenew kwenda mwaka wa tatu, na iko kwenye mwaka wa kwanza.
Hicho kingine ni kizito.
Kuna wakati alikuwa anaweka nje ili asifunge. Sasa haya mambo kama Ngoma alifikisha hayo mabao, maana yake unavunja mkataba miwili. Achana na loss, tunaonea loan. Wana wale ma strong. Mwambie tu bwana Chesandi, nenda
Wana mameneja.